E bana, mambo vipi? I know a lot of people watakuwa wanazungumza kuhusiana na Harmonize na High School Music Album. By the way, tumefanikiwa kuona album. It's great one. Tunasema fantastic kwake Harmonize, tunasema ameweza kufanya kitu kitofauti, lakini kuna baadhi ya ngoma ambazo tuliziona kwenye track list ya album ya mara kwanza ambayo aliweza kuitoa Harmonize, akasema kwamba itakuwa ndio album ya The High School Music Album. Sasa katika ile track list ya ile preview ya album before hajaitoa hii album ya High School, ilikuwa ni tofauti sana na track list ya album ambayo imeweza kutoka sasa hivi. Najua watu wataanza kusema sisi hatujakuelewa unachokizungumza. Okay, ngoja nifafanue kwa haraka haraka. We know High School album hii ambayo imeweza kutoka, tumeona kwamba kuna Serious Love, Always Why ya kwake Harmonize na Sarkodie, Tana Pumtaji, Usia Dunia, Mdomo, Influencer, Mood na Naira Marley, Single, What Do You Miss na Angela, I Can't Stop on Questions, Sandakalao na Busiswa, Music Kamaliza pamoja na Sholo Mwamba, alafu Teacher, ambako producer wamehusika B-Boy The Bass, Mr Simon Black Aba, Young Kills, Hunter, Daxo Cheli, DJ Tito, LAX, Yokeni, Yopikiza na Steve, ambako Harmonize ameweza kutuletea. Lakini kuna ile listi iliyotoka before hii hapa ilitokaga na ilikuwa ina ngoma nyingi sana, na tumeona ameweza kuachia kweli listi, lakini ni tofauti na listi ya nyuma, kwa sababu tunamjuaga ni mtu wa kututupia vitu vingi sana, hizo story ambavyo anaendelea kufanya ikiwa na movement zake. Basi mimi niko na story ya Jembe ni Jembe. Najua watu wengi wanajiuliza kuhusiana na High School Music Album, mbona haijafanyiwa chochote, mbona tu ameitoa hivi hivi? Ni kwa sababu muda wa kutoa ile album ulikuwa umefika na yeye bado hajarudi. Lakini meneja wa Harmonize ambaye ni Jembe ni Jembe amesema kwamba watakuwa na two event only. Ya kwanza Mlimani City invitation only, ya pili Uhuru Stadium for all with pre-bookings. Unaona, tunakaribisha sponsors na business associate, ambako baada ya kuposti hivi aliposti emoji ama tunaweza tukasema ile poster ya album ya Harmonize High School, ndo akaandikia hayo maneno akisema stay tuned, focused na utuambie wimbo gani umekubamba, it's the most one kwako, it's all about love na inspiration. Asanteni kwa feedback zenu juu ya utamu ulioje wa album pendo toka kwa kijana wenu Master the Teacher, Master the Genius at Harmonize. Harmonize anarudi na kishindo Tanzania. Tumeona Jembe ni Jembe ameweza kuandika kitu hapo, na sisi nikasema kwa nini iwe mchoyo? Let me ni kusogezee hicho kishindo ambacho Harmonize atarudi nacho kutoka USA kurudi nacho Tanzania, ambako itakuwa ni kishindo cha invitation ambazo ni event mbili, ambako amesema ya kwanza itakuwa ni Mlimani City ambao watakaoruhusiwa kuingia watakuwa ni wale ambao wamekuwa invited only, na ya pili itakuwa ni Uhuru Stadium, unaona, ambao wale watakuwa wameka pre, unaona, bookings ndo watakuwa wanakaribishwa. So tumeona vitu vingi sana, na kiukweli let's say kwamba tutaenjoy na tutajionea mengi. Tuliona ile party ambayo alifanya Alikiba ya kusikiliza ile albamu yake The Only One King ilivyokuwa, na ilikuwa tu ni kama hii ambayo Harmonize atakuja kuifanya kwamba itakuwa ni only ambao wana invitation card tu ndo watakaoruhusiwa kuingia kwenye ile event. Sasa na kwa upande huu pia wa Harmonize, Jembe ni Jembe ambaye ni meneja wake, naye pia amezungumza hivyo, tunasubiri kwa hamu. Lakini watu wengi wamesema kwamba ile ngoma, ile track ambayo ameifanya Harmonize Always kutoka High School, watu wamesema kabisa kwamba ameifanya vizuri na wanatamani basi Konde Boy aweze kumuomba Wizkid, unaona, aweze kutoa remix ya hiyo ngoma kwa sababu watu wameipendeza nayo na wamekubali kwamba imewabamba kwa namna moja ama nyingine. Mimi ndio J Dodo, nimeamua nikuchambulie tu nikueleze kwamba event na coming back ya Harmonize kutoka USA Tanzania, atarudi kwa kishindo na atakuja na event ya album yake ya High School Music Album, kwa sababu wengi wameongea wamesema kwani hajafanya kama ilivyokuwa Afrobeat, ndio maana album imekataa kutembea, vitu vimepanda vimeshuka vimeteremka. Lakini let me tell you, tusubiri tuone mengi, kwa sababu si subira yavuta heri, and I'm here to drop for you good news za Kinyamwezi kabisa Ambazo zinadondoka town, zile breaking popping one. Tusubiri tuone event itakuwaje. Hiyo event ya kukaribisha High School album itakuwaje hapo Mlimani City, na vipi kuhusiana na stadium, itakuwa ni show tu au itakuwa pia ni kitu kingine Harmonize ameamua kukianza? Tusahau ile ya kupari na klabu akumaliza club tour yake iliisha kwa sababu ya COVID-19. Hatujajua sasa hivi itakuwaje, itaendelea ama ataipotezea. Mimi nimemwona kujuze hayo mengi, cha muhimu subscribe channel yetu YouTube, pia kisha una turn on notification ili uzidi kwa baraka zaidi. Bye bye.